Yes, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakaribia. Nilikwambia hapa siku ya jana kwamba kwa kile ambacho kimeandikwa na Fahyvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwishi siku yake ya kuzaliwa mpenzi wake ama Rayvanny, umeelewa, ni baba mtoto wake mmoja au sio, wako na mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Jaydani, au sio bana. So jana ilikuwa ni birthday ya Rayvanny, unafahamu, na Rayvanny alikuwa huko Kongo lakini amelazimishwa kurudi Tanzania na Fahyvanny kwa ajili ya siku yake. So Fahyvanny, kwa mujibu wa Rayvanny, anazungumza kwamba uliniambia nirudi au sio, lakini nikaona it's okay kwa kuwa wewe umeamua na leo ni birthday party yangu. So Fahyvanny aliandaa hiyo hapo party kwa ajili ya mpenzi wake Rayvanny na alimfanyia surprise nyingi sana. Moja kati ya surprise ambayo alimfanyia ni amemwagia dolari, umeelewa, dola nyingi sana ambazo amemzawadia mpenzi wake Rayvanny. Na Rayvanny kwenye speech yake akazungumza kwamba nakupenda sana, umekuwa ukijitoa kwangu kwa sababu kwa hichi ambacho umekifanya siku ya leo umetumia pesa mingi sana, umeelewa vizuri. Kwa hivyo nakupenda sana na nakuahidi na kuoa soon as possible, na kuoa mpenzi wangu. Ameahidi mbele za watu lakini pia mbele ya vyombo vya habari kwamba anakwenda kumuoa Fahyvanny soon as possible. Huenda tutarajie ndoa ya mastaa hivi karibuni kama vile ambavyo tulishuhudia ndoa ya Nandy pamoja na Billnass mwaka jana. Na ukiangalia sasa hivi Nandy na Billnass wamekuwa na chemistry kubwa sana, wamekuwa na bond fulani hivi amazing kwenye ndoa yao. Na juzi tu wametoka kumtambulisha mtoto wao kipenzi ambaye anaitwa Kenaya kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kwa Watanzania. Huenda pia tutarajie hichi kitu kikitokea kwa Fahyvanny pamoja na Rayvanny siku za usoni, siku za karibuni. Na kama una kumbukumbu nzuri, moja kati ya zawadi ambayo Rayvanny aliifanya kwa Fahyvanny siku yake ya kuzaliwa, pia alichora tattoo ya jina lake katika mkono wake. Mkono wa Rayvanny amelichora jina la Fahyvanny kutokana tu na kile ambacho amekifanya wakati wako kwenye mahusiano. Unajua, unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano akawa anafanya vitu ambavyo unaona kwamba da bana, hii noma sana hii, kwamba kama upendo umezidi hivi. Kwa hiyo Rayvanny pia alimpa zawadi Fahyvanny kama hivyo, na penzi lao limerudi kwa kasi sana toka wamerudiana, mambo yamekuwa tu moto. Sasa Rayvanny ameahidi mbele za watu kwamba anakwenda kumuoa Fahyvanny soon as possible, yeah, ASAP, au sio? Tunakwenda kula ubwechi, tunakwenda kula ubwabwa kati ya Rayvanny na Fahyvanny. Amezungumza kwamba wanaenda kuingia kwenye ndoa bwana, au sio? So hivyo Rayvanny siku ya jana amemwaga dolari, amemwaga dola nyingi sana na kwenye hii clip ukisikiliza vizuri Rayvanny anakuambia sitaki maneno, mimi nataka mkwanja tu, au sio bana? So hivyo Fahyvanny pia akamwaga hiyo hapo mikwanja. Una maoni gani kwenye comment? Tuambie hapo kwa kile ambacho kimefanywa na Fahyvanny. Umeelewa vizuri kugharamia birthday ya mume wake huyo hapo mtarajiwa, lakini pia kumwagia madolari, na kama Rayvanny alivyosema kwamba soon as possible anakwenda kumuoa. Tuambie kwenye comment wewe mtazamo wako ni upi, au sio? Hii hapa ni VOTENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.